Iwe shabiki wa Simba ndio kwanza upendeze. Ule dude kama ili hapa. Shabiki wa Simba ndio upendeze. Ule dude la 37,000 mchini huko.
La robo finali.
La robo la kuingia robo. Kama uwezi wewe sio shabiki wa Simba.
Ah bana Mandala bana.
Unajua ili uwe shabiki wa Simba Nisikilize.
Hutaki maswali.
Mimi nishafuzu, nimejenga historia, nimefuzu nikiwa ugenini. Nipo ugenini mimi nafuzu mimi hapa. Nimefuzu nipo ugenini. Sio tia maji tia maji. Tunasubiria msiba saa 4.
Acha bana Mandala.
Msiba saa 4 tunausubiri sisi hapa. Kuna msiba unatokea na ule msiba usafirishwi, unazikiwa kule kule. Yaani ule usafirishwi kule kule.
Na hawezi kupambana akarudisha matumaini yao.
Unajua sisi Simba tunapoongelea Simba tunajua tekniki za michuano ya kafu tunamaanisha. Tunapokuambia Simba tunajua tekniki michuano ya kafu tunamaanisha. Ulimuona Fadlu alichokifanya pale leo?
Kipi hicho?
Baada ya kupata goli Fadlu hujagundua kuna kitu kakifanya hujakiona. Kuna mtu alitoka kaingia Okejepha, haujaona? Wewe kuna mtu alitoka kaingia Okejepha. Unajua Okejepha anaenda kufanya nini? Anaenda kuleta kuna kitu kinaitwa balance of football. Balance of football. Simba tuna mifumo tofauti tofauti. Tumeona mfumo tulioingia nao kipindi cha kwanza, tuliingia na mfumo ambao unaitwa kitaalamu. Sasa hapa narudi kwenye mambo yangu sasa ukocha. Hapa ni kwenye mambo yangu nini ya ukocha. Tulikuwa katika mfumo unaitwa RTK formula. Mfumo wa RTK formula. Mfumo wa RTK formula kama uliangalia dakika 15 Simba iko inashambulia sana. Inashambulia baada ya Bravo, baada ya kutusoma sisi akaanza kutubadilishia nini mfumo, akaanza kutumia mfumo wetu sisi. Tukabadilisha mfumo, tukaja kwenye mfumo wa total station formula. Total station formula ndio maana akatoka yule kiungo akaja kuingia nani? Okejepha kuja kubalance team. Hiyo kitaalamu sasa. Kwa hiyo Simba si katika michuano hatunaga sisi pressure. Kila siku nasema Simba ukishaona imeingia tu makundi tayari porobo. Juzi nimeongea sina kijana wangu huyu hapa. Nilimwambia Simba ukiona imeingia makundi tayari Simba ipo robo. Hatuna mahesabu sisi ya kwenda robo finali. Yaani Simba ikiingia makundi viongozi wanajipanga kutengeneza mazingira ya kuingia nusu finali. Tayari ndio maana Simba tutumika kuleta tuhesabu vidole. Mashabiki wa Simba si vidole vyetu virefu jamani hivi hapa. Hatuna mpango wa kufanya hivi sisi. Sio kama ndugu zetu vidole vyao vya sasa hivi. Yaani shabiki wa Yanga vipingili hivi hamna hivi hapa. Hamna hivi. Kwa ajili ya kufanya hivi. Wewe muda wote upo hivi. Vipingili vitakuwepo? Hakuna vipingili. Sisi hatuna mahesabu hayo. Tuna arrangement of football, arrangement, yani mpangilio. Tunapoongea neno arrangement ni mpangilio. Timu imefuzu kule. Nishafuzu mimi tayari. Nacheza bonanza tu hapa.
Mandala hapo hapo timu imefuzu, lakini kama roho zilikuwa juu hivi. Che Malone Fondoh ameendelea kurudia makosa yale yale ambayo kwa siku za karibuni hasa kwenye michuano ya kimataifa amekuwa akiyafanya. Labda na Simba siku haitokei siku akaja kwa gharimu ambapo mko katika hatua muhimu.
Ujue Che Malone ni mchezaji afu pia ni binadamu. Binadamu wote anafanya makosa. Mpira ni mchezo wa makosa. Siwezi kumlaumu kwa makosa aliyofanya. Che Malone anatuokoa sehemu ngapi sisi?
Mara ya tano hii anafanya.
Sawa, anafanya ni binadamu. Yule binadamu si hatuwezi kumhukumu kwa makosa haya ya kawaida tu. Haya makosa ya kawaida mchezaji wote. Kuna wachezaji hadi wanajifunga, kina Kijini wanajifunga. Huwezi kumlaumu mchezaji. Alafu sisi Simba yaani mpira wote tushauacha huo shamba. Simba anacheza modern football. Modern football unaelewa maana yake? Expansion. Yaani tunapiga zile total station and RTK formula basi. Yaani Simba tutumii nguvu kubwa kwenye mpira. Soft football, soft. Kuna hard football and soft football. Mpira tutumika kuleta sisi. Sisi vidole vyetu vifupi jamani, hatujavunjika sisi. Sisi hatutumika kuleta. Leo tunatarajia saa 4 sasa ndio inaanza sasa ule muda wa hivi. Hapa tukienda hapa akifungwa hapa, tukifungwa tunarudi huku. Na wakipigwa tu, narudia hii kauli jamani. Kama watu hawafahamu kitu. Kama hiki kitu Yanga hafahamu. Kama Simba kwa alivyofutu kafuzu kule ugenini. Ndio mara ya kwanza Yanga anaandika historia kutolewa akiwa wapi? Ugenini. Kwa sababu akipigwa tu no choice. Narudia, Yanga akipigwa kule ugenini no choice. Mechi yao wakijapa inakuwa ni bonanza. Kwa hiyo nawaza kina Godi Yanga wataenda. Yaani nafikiria wataenda taifa. Kwa sababu wakishapigwa kule huko hata shinda goli 100 haendi.
Kwa nini usiende na ni timu yao hiyo?
Ndio najiuliza nikitokea Yanga leo kapigwa kule, katoka. Si lazima acheze. Ali kama watahamasisha nini? Wakaangalia nini labda? Video waende kuangalia nini pale?
Wanasema ikifungwa ikishinda ya kwao.
Nisikilize. Sisi ndo baba wa mpira. Hata wewe nikija kukuuliza swali hapa ndugu mwandishi, kati ya Simba na Yanga mpaka sasa hivi, nikuulize tu swali la kawaida, tukiacha unafiki, tuachane unafiki. Timu bora timu gani? Mpaka dakika hii tunaongea sekunde hii hapa.
Au kitaalamu tunaita half time.
Timu bora kwenye nini Mandala?
Timu bora mpaka sasa hivi kutoka Tanzania bara mpaka sasa hivi tulipofikia, kwa sababu mechi ikiisha kuna mchezaji bora wa mechi, si ndio? Kuna mchezaji bora wa mwezi, pia kuna timu bora wa muda huo tuliofikia mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi Simba anaongoza ligi. Mpaka sasa hivi michuano ya CAF Simba na pointi 10 kashafuzu. Wote muhitaji bora Yanga. Wote kwa unaujua mpira.
Simba ni bora kwenye kombe la shirikisho.
Bora sio shirikisho. Simba ni timu bora mpaka dakika hii. Sio shirikisho ndio timu bora, timu ambayo inacheza kwa mipango.
Kamwe alisema bwana, mtamaliza na pointi 9, hamtafuzu kwenda robo finali, mtaoga na mjini hamwendi. Sasa mmefikisha pointi 10, unamwambia nini?
Kamwe bwana, mimi namwambia kila siku ule mpira hajui. Mimi kama mimi ndio ugomvi wangu mimi na yeye. Yule mpira kauingilia tu katikati, mpira hujui. Ili ukiujua mpira Tanzania lazima kwanza unatakiwa Simba uiheshimu, uirespect, uipe heshima yake. Simba ni timu inatakiwa iheshimiwe, ndio maana Simba ikishinda nchi hii inafurahi nchi nzima. Chunguzeni kwa kitu waandishi, Simba ikishinda nchi yote inafurahi, nchi yote inafurahi, nchi ina amani. Yaani nchi yote inakuwa na amani. Simba ndio timu pekee inaleta furaha ukweli kwenye nchi. Simba ikinapocheza michuano ya CAF hamna mtu wote ana mashaka na Simba. Hata ni waandishi mnakuwa hamna mashaka, mnajua Simba anaenda robo. Ila kuna timu zinaenda kwa mashaka mashaka, yaani wanaenda kwa shida shida. Leo utaona leo. Sisi tupo hapa tunaangalia yote mpira. Tukitoka hapa tuondoke, tunaangalia yote mpira. Tutakuja tutaongea si mengine hapa. Simba inatumia mifumo. Kuna kitu Yanga anakiongea sana kitu hiki. Naomba niwaeleweshe. Mwana Yanga anakuambia eti oh, hiyo shirikisho wanadharau shirikisho. Ah, sawa, hii shirikisho la kubali kombe dogo. Nisimame mimi na shabiki wa Yanga tutambiane. Yanga mimi ananitambia nini? Kama sio kombe la shirikisho.
Sasa mnatambiana vipi wakati upo shirikisho yupo klabu bingwa?
Yes, anasema hili kombe dogo la shirikisho. Tukae tusimame hapa tubato utambe ili nione mimi na wewe umenizidi wapi. Mimi naweza nikamwambia nimecheza klabu bingwa nusu finali. Yanga mimi ananiambia nini? Sasa ananiambia kacheza shirikisho finali. Wewe unalisemaje kombe ambalo limekupa heshima? Kombe hili la shirikisho Yanga ndio likapewa heshima na ili kombe limekacheza nusu finali. Na ndio sababu ndio pointi kubwa anamtambia Simba. Nimecheza finali. Alafu nasemaje kombe dogo? Anatakiwa Yanga aliheshimu ili kombe. Na hii laana kulisema ili kombe ndio itamtafuna atakuwa endi kokote. Laana ya kusema ulipotoka. Yaani siku zote usipadharau sehemu kulipokutoa. Kwa hiyo hii laana Yanga itamtafuna na ndio maana msimu hatoenda robo. Nakwambia laana kulidharau kombe la shirikisho Yanga haendi robo.
Kwa hiyo kombe la shirikisho ni kama klabu bingwa tu yani.
Yaani kombe la shirikisho ni kombe la kafu kama unavyoona la klabu bingwa, na ndio maana hata hapo unaona logo yake. Kombe la nini? La kafu. Unapolidharau unapata laana. Kwa hiyo Yanga amepata laana kwa ajili ya kudharau ile kombe na hawaendi. Laana imewapata.